Huku mawazo yake yakiwa mbali, msomi mmoja aliyekuwa amebobea katika usomi wake alikuwa akisafiri katika treni. Mwangalizi wa treni, yani kondakta, alikuja naye akamuuliza akidai tiketi yake. Bila mawazo, msomi huyu alichomeka mkono wake katika mifuko yake yote, lakini hakuipata. Akaanza kuitafuta kama kwa hasira hivi. Namna alivyomwangalia huyu msomi asingeweza kumdanganya. Hivyo huyu kondakta alimwambia, utakapoipata itume kwa kampuni, usijali hata kuitafuta sana kiasi hicho. Lakini huyu msomi alijibu kwa haraka akisema kwamba imenipasa kuipata sasa. Huyu konda alimuuliza, kwa nini unasema hivyo? Huyu msomi alieleza kwamba hii tiketi inanieleza ni mahali gani ninakoelekea, kwa sababu sikujui, hivyo nisipoipata hii tiketi maana yake nitapotea kwa hakika. Swala la wakati ujao limekuwa fumbo kwa mamilioni ya watu. Watu wengi, mamilioni ya watu wanauliza wakitaka kujua dunia inaelekea wapi, wanaelekea wapi, kwa sababu hali halisi wanayoiona si ya kawaida. Katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 fungu la kwanza, neno la Mungu linasema, lakini mfahamu ya kuwa katika siku za mwisho utakuwa ni wakati wa hatari. Siku za mwisho ni wakati wa hatari. Je, namna unavyoishi, namna unavyoyaweka maisha yako, umeyaweka katika hali ya utayari kukabiliana na hatari hizi ambazo tunakumbana nazo? Au nawe umekaa kwa kutokujua kwamba ni wapi unaelekea? Amua sasa, isome Biblia yako, omba kila siku, ujue ni wapi unaelekea. Naitwa Baraka Tossy kwa ajili ya Tossy Media Channel.